Rais Dr. John Magufuli amevunja bodi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kwa kile alichokitaja kuwa haina mpango wowote kwa vijana wa chama hicho. Aidha, Rais Magufuli ameeleza tukio la kukamatwa kwa mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Sadifa Juma Hamis, ambaye atafikishwa mahakamani kesho kwa tuhuma za kutoa rushwa, huku akitoa onyo kali kwa wagombea watakaothubutu kutoa rushwa katika uchaguzi ili wapate nafasi za uongozi ndani ya umoja huo wa vijana wa CCM. Allen Silveri ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Rais Magufuli amechukua hatua hiyo mjini Dodoma wakati akifungua mkutano wa 9 wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM na kuagiza viongozi wapya walioko madarakani katika ngazi za wilaya na mikoa kufanya tathmini ya miradi walionayo ambayo ilikuwa ikiwanufaisha watu wachache kwa maslahi binafsi.
Najua Lukuvi yumo, lakini nasema hapa hapa, bodi ya umoja wa vijana haitusaidii. La mwisho kabisa, uongozi utakaochaguliwa na ninyi viongozi mliochaguliwa katika maeneo yenu, mikoani, wilayani, mpaka kwenye kata, mpaka kwenye vijiji, fanyeni tathmini ya mali za umoja wa vijana, zote ziwe kwenye daftari moja, zijulikane kwamba hii mali ni ya umoja wa vijana na mjue inaingiza kiasi gani. Hapo ndipo mtakuwa mmeanza kutengeneza umoja wa vijana unaoweza kujitegemea. Mna miradi mingi. Ninajua hata kwenye uchaguzi huu nimeombwa kweli, lazima utoe. Nikajua kwa vile umoja wa vijana ulikuwa umesambaratika, ngoja nitoe hela kwa ajili ya mkutano, na nimetoa za kutoka kwenye chama. Tunataka tuwe na umoja wa vijana unaoweza kujiendeleza mbele. Tunataka umoja wa vijana wenye kwenda mbele. Hilo ndio ombi langu, na wenye wajibu wa kutengeneza huo umoja wa vijana ulio mzuri ni ninyi.
Katika mkutano huu wa 9 wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa wanatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wa ngazi ya taifa, ambapo Rais Magufuli anasisitiza vijana kuepuka suala la rushwa kutoka kwa wagombea.
Bado ninakumbuka umoja wa vijana wa wakati wa enzi zile, wakina Lukuvi walipokuwa wakiitwa vijana, wakina marehemu Mabiti, wakina Hatibu, wakina Rajabu Heri. Mnaweza mkapima mkalinganisha na vijana ya leo. Ninapozungumza hapa tu, pamoja na kwamba sitakiwi kuhukumu, mwenyekiti wenu wa umoja wa vijana yuko lock up kwa kushikwa na rushwa. Mwenyekiti mtakayemchagua, makamu mwenyekiti mtakaochagua, na uongozi wote wa vijana, hao ndio watakuwa washauri wangu wakubwa. Mkichagua kama wale ambao hawakunishauri hata kwa kuniletea majina ya kuteua kwenye nafasi zenu, mkachagua tena katika mwaka huu, mjue mna miaka 5 mingine ya kuumia.
Rais Magufuli pamoja na mambo mengine pia amewataka viongozi wa umoja huo kutoka katika wilaya na mikoa yote nchini kuacha ubinafsi, badala yake wanatakiwa kuwa wazalendo, hasa katika kutoa nafasi kwa vijana wengine wenye nia ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.